Baba wetu wa paroko Father Mburugu na viongozi wote wa kanisa hii, chairman wa kanisa Bwana Isanda, deputy wako Bwana Kibe, Bwana Mburu na wale wengine wote, ndugu wa Kristo wa hapa St. Joachim and Anna, mjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa sababu amefanya imewezekana nimefika hapa Lower Savannah, sehemu hii ya Soweto kwa siku ya leo. Na mnajua hii safari yangu ya kuja hapa haikuwa kwa mpango yenu na haikuwa kwa mpango yangu, ilikuwa kwa mpango ya Mungu. Nyinyi mlikuwa mnaendelea na misa yenu ya kawaida. Mimi nilikuwa nimealikwa kule Kirinyaga, nimetuma deputy wangu. Nilikuwa nimealikwa tena katika kanisa la Full Gospel kule Kericho, nimetumana leader wa majority mwenzake Kimani hapa, kwa sababu Mungu alikuwa amepanga nikuje hapa St. Anne and Joachim. Na nimefurahi sana kwamba nimefika hapa siku ya leo, na nimetambua pia kumbe kuna sababu Mungu alinileta huku. Sijakuja hapa matembezi. Nimekuja hapa kwa sababu kuna kazi Mungu amepanga ifanyike katika sehemu hii. So mimi nawashukuru sana, nashukuru Father na viongozi wa hapa na waumini kwa kutukaribisha. Na tumefurahi sana kuungana na nyinyi katika ibada hii. Ibada ambayo tumepata baraka nyingi na tumenenewa neno la Mungu ya kutuunganisha, kutuweka pamoja na pia kutueleza vile tutazidi na kutekeleza wajibu wetu kama Wakristo and as stewards of God's people. So mimi nimefurahi sana kufika hapa. Asanteni sana kwa kunikaribisha. Nimesikia kwamba mlikuwa mnamtafuta governor siku nyingi awatembelee. Sasa nyinyi hamkujua vile ya kutafuta governor. Kama mungetaka governor afike mapema, mungenitafuta mimi ndio ni. Simeona nimefika, governor amefika. Lakini ili nifike hapa, wakati nilisema jana kwamba wiki hii nimekuwa na ushirika mkubwa na Wakristo wa Katoliki na ningependa pengine Jumapili pia nije kanisa la Katoliki. Huyu governor akanitumia message kwa simu yangu akaniambia, "Bwana, kama ni kanisa la Katoliki, mimi niko na mahali tunaweza kwenda kesho." So, na nimefurahi sana tumefika hapa. Nawashukuru kwa vile mmeendesha hii ibada. Nimeona watoto wetu wameimba vizuri, nimeona kwaya yetu wameimba vizuri, na mimi nataka muelewe ya kwamba watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. The children of our nation are a blessing to families and to us as a nation. Na inatubidi sisi wote, vile watoto hawa tunawapangia mambo mazuri kanisani, vile vile ni vizuri tuwapangie mambo mazuri kama serikali, na ndio sababu nimeweka msingi mkubwa sana kwa mambo ya elimu.
Hapa Nairobi nilifanya mkutano wiki iliyopita na viongozi wa Nairobi. Niliita gavana, nikaita wabunge wote, tukaketi chini na nikawaeleza hapa Nairobi bado tuko na shida kubwa. Watoto wengi Nairobi hawana madarasa ya kusoma, na nimetoa shilingi bilioni 1 ya serikali kujenga madarasa katika Nairobi County. Kila mbunge, nataka mnisikize vizuri, kila mbunge nimempatia milioni 58 na nimemwambia watengeneze at least 30 new classrooms in Nairobi County, kwa sababu hawa watoto wetu is a blessing to us, ni baraka tumepatiwa na Mungu. Wakikosa kwenda shule tutakuwa na matatizo, na ndio sababu vile vile katika mwaka mmoja na nusu imepita tumeajiri walimu 56,000 wapya wa kusomesha hawa watoto wetu. Nikiongea na nyinyi saa hizi tunajenga madarasa mengine 16,000 ya grade 9, kwa sababu hawa watoto, watoto wa Kenya, na kwa hawa watoto hata mimi mtoto wangu yuko katika hii mtaratara hii ya CBC. My own child. Nyinyi mnanielewa? Najua mara nyingi viongozi kama mimi wanapeleka watoto wao kwa sijui inaitwa ile ya wazungu, lakini mimi nimesema kama mimi ni rais na mimi nasimamia masomo ya watoto wa Kenya, lazima mtoto wangu awe katika hiyo masomo ya watoto wa Kenya. It is the only way other parents can trust their children with an education system that is run by the government of Kenya. So hiyo mpango yote tunafanya, na wakati nimefika hapa, MCA wenu huyu Bwana Magoba na viongozi wa hapa wamenieleza ya kwamba bado kuna matatizo ya watoto hapa pia ya masomo, na ndio nimesema ile shamba ambayo iko hapa ya serikali, ile Sakaja amesema hapa Jacaranda, hiyo shamba nitawajengea shule. Shule ya chekechea, shule ya primary, shule ya secondary, na ardhi ikitosha tutajenga pia pamoja na TVET, na ikiwezekana tuongeze affordable housing, ndio hata wale watu wa sehemu hii waweze kujipanga nayo. Nyinyi mnanielewa? Na pia tuweke hapo stadium ya hawa vijana, badala ya watu kuhangaika na mambo ya madawa, wawe na mahali ambapo wanaweza kucheza, stadium mzuri, modern stadium. Mnanisikia? Na tayari nimeita, wakati niliambiwa, nimeita huyo PS mwenye atasimamia hiyo kazi. Huyu muungwana anaitwa Charles Hinga. Akitoka hapa kesho ataanza kupanga hiyo kazi. Kuanzia kesho. Nyinyi mnanielewa? Si mnaona kuna sababu Mungu amenileta huku? Ndio hii kazi ambayo imekwama hapa siku mingi iweze kufanyika. Jambo la pili, nimesema hao watoto wetu, they are a blessing to us and we must look after them. Jambo la pili, nimeambiwa, nimepita, hata sikuambiwa, nimejionea mwenyewe kwamba barabara yenu iko na matatizo. Na wakati nimetembea na hiyo barabara nikakumbuka neno la Mungu ambayo inasema kuna barabara ngumu sana Ile ya kwenda mbinguni. Nikaona hii yenu inakaribiana na hiyo. Ndio. So nimeambiwa inatoka pale daraja chini pale inakuja mpaka hapa namba 17, sijui Masimba, si ndio? Na tayari nimeita mtu ambaye atafanya hiyo barabara, ako hapa. Huyu Bwana Kinoti ndio Director General wa Kenya Urban Roads Authority, na tumekubaliana na yeye kwamba mkirudi Januari, si mtaenda Christmas, mkirudi Januari mtakuta hii barabara imekamilika, hii barabara yenu. Tunaelewana? Na wakati tutatengeneza hiyo barabara pia tutahakikisha kwamba sewer line imewekwa vizuri na hiyo nini imewekwa vizuri. Ndio, na ni kati ya maneno niliitana gavana wenu na wabunge tukaongea na wao last week. Kuna barabara nyingi hapa Nairobi ambazo tumekubaliana na tutazijenga, especially huku Eastlands, kwa sababu kidogo waliachwa nyuma, na kwa sababu tunasema ni bottom up, lazima tuanze na huku chini ndio tusukume mambo iende juu, si ndio? So ya tatu, mimi nataka niwaeleze ya kwamba mumesema mambo ya maji, mtaona pengine wiki moja wiki mbili ijayo nitaenda kufungua rasmi ile maji ya Ndakaini. Tumetumia pesa nyingi kama serikali, nimesukuma kwa miaka 2 sasa, iko tayari, na maji ambayo itakuja na inafika Nairobi itaongezeka by 140 million liters. Na tayari mnajua mfereji kubwa tulitengeneza kutoka Kasarani inakuja mpaka itafika kwa airport. Hiyo mfereji, the main tunnel we have already constructed, na tunnel ingine inatoka kule Kabete vile vile tumejenga, inakuja Kibera, inakuja mpaka inaunganika Lang'ata, ili tuweze kuleta maji ya kutosha katika Nairobi County, kwa sababu Nairobi ndio capital city yetu, na hapa ndio sura ya Kenya inaonekana. Watu wengi wakikuja wanakuja Nairobi kwanza. Wakikuta Nairobi ni mahali chafu, mahali hakuna usafi, mahali hakuna mambo, Kenya haionekani iko na mambo mazuri. Ndio sababu vile vile nataka niwaeleze watu wa Nairobi pia mpango yetu ya affordable housing, social housing. Tayari nikiongea na nyinyi tuko na vijana 18,000 ambao wanafanya kazi katika Climate Works hapa Nairobi. Hawa vijana tutaongeza wafike mpaka 50,000 watakuwa wanafanya kazi hii Nairobi, na tunataka tushirikiane hivyo, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange city yetu iwe ni mahali ambapo wananchi wanafurahia kuishi na mambo yao yamesimamiwa vizuri. Umesikia gavana wenu amesema anaendesha mambo ya dish na county, si ndio? Lakini yeye anapata chakula kwa duka. Mimi ndio nang'ang'ana na wakulima kuzalisha huko shambani. Kwani mnafikiri chakula inatoka kwa supermarket? Si lazima iko shambani. Na wakulima mimi nimewaeleza na tumepangana na wao, tumewapangia mbolea, tumewapangia mambo mengine yote, na pia tumekubaliana ile chakula ikitoka shambani hatutaki iharibike. Ndio vile vile na county government tunajenga masoko ambayo itakuwa na cold rooms, itasaidia kuhakikisha kwamba ile chakula tunazalisha haiharibiki, tunatumia katika kuondoa njaa katika taifa letu. So we are going to work together in that manner, na ndio mimi nimefurahi sana Kufika hapa kwenu na asante sana kwa kutupokea. Mambo mengine mengi tutaongea baadaye, lakini kwa sababu nimefika hapa leo nataka niungane na gavana wetu. Hawa watoto wa PMC na wale vijana wengine walikuwa hapo wamefanya kazi mzuri, na mi naona wako na uniform mzuri. Sakaja amewapanga kiasi, lakini mimi nitawapangia uniform ingine mpya. Na kwa hivyo kiongozi wa hapa tajipanga, ngojeni mambo yenu bado. So hawa watoto tawatafutia shilingi 300,000 saizi tununue, tuwanunulie uniform. Kuna mtu atapanga uniform ya hawa watoto, sio? Na nyinyi pia niwanunulie uniform ingine mpya, ndio? Kabla sijatoka hapa, si ndio? Lakini kazi yenu ni kumuimbia Mungu, sio kuimbia binadamu. Kumwimbia nini? Mungu, kumwimbia Mungu, sawa? Alafu nimeambiwa na huyu mtu chairman naitwa Isanda. Isanda ameniambia mnajenga nyumba ya father hapa, si ndio? Na mimi ni mtu ya kujenga. Najenga affordable housing, najenga ingine, najenga ingine. Hiyo ni kazi yangu. Hiyo ya kujenga mimi naelewa, sawa? So hiyo nyumba ya father pale Bwana Isanda, sawa? Utakuja kuniona Monday ama Tuesday, nitakutafutia shilingi milioni 5. Sawa. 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 Lakini na hiyo pesa, nasikia mkubwa, hiyo pesa nitafuatilia. Ukipiga kona hivi kidogo utakutana na mimi. So umesikia mimi nilisema mambo ni matatu. Ujichunge. Ujichunge. Si ndio? Sawa sawa. Alafu mambo yale mengine nitapanga panga. Kwa sababu niliambiwa pia munataka basi. Sasa hii mambo yote itawezekana siku moja? Hata nyinyi kwa mpango yenu. Wacha niende, unajua mimi ni mkulima, eh? So saa hii tunavuna. Saa hii tunavuna ngano, tunavuna namna hii. Nikirudi Januari nitarudi na basi yenu. Nitakuja nitawaletea basi. Sawa? Lakini Januari, eh? Januari basi. So otherwise mimi nimefurahi sana kufika hapa, na ndio niliwaambia kuna sababu Mungu amefanya nikafika katika kanisa lenu, so that I can work with you to sort out some of the things that are important to the Christians here and also some of the projects that are important to the people of this area. So otherwise, asanteni sana kwa kutukaribisha hapa. Chairman, nitakupanga na hiyo pesa ya hawa watoto na hawa saizi hapa nje, alafu utang'ang'ana na wao, si ndio? So watu wa Lakisama tumekubaliana, watu wa Savana tumekubaliana, watu wa Soweto tumekubaliana. Mimi nataka niwaulize hivi. Bado kuna watu wengi wanauza shamba yao kutafuta matibabu. Ni kweli ama si kweli? Harambee nyingi inafanyika kwa mambo ya kutafuta matibabu. Ni kweli ama si kweli? Na ndio nimesema ya kwamba ile mpango ya NHIF Ambayo ilikuwa mbeleni ilikuwa ni mpango ilikuwa inashughulikia watu wachache. Tumebadilisha tukasema matibabu sio ya watu wenye uwezo. Matibabu ni kila mtu ambaye anaweza kuwa mgonjwa. Hakuna mtu anapiga hodi ati akuwe mgonjwa. Kuna mtu anatamani kuwa mgonjwa? Si mtu unakuwa mgonjwa kwa bahati mbaya, na ugonjwa haichagui mtu tajiri ama maskini. Ugonjwa inaweza kumfikia kila mtu, na ndio tumesema madawa lazima ama matibabu ifikie kwa kila mtu, na ndio sababu tumeweka hii mpango mpya ambayo itahakikisha ya kwamba number one, ile madawa inatusumbua katika mahospitali. Katika mpango huu mahospitali, kila dispensary sasa wananchi wenyewe watajumuika katika kuisimamia, ndio wahakikishe ya kwamba ile pesa tunaleta kama serikali inanunua madawa na iko na hali ya matibabu katika hiyo hospitali, so that citizens themselves can be involved in the running of public facilities, especially health facilities pale chini. Namba ya pili, tuhakikishe ya kwamba sio lazima uwe tajiri ndio uwe na bima ya afya. Hapana. Hata kama una uwezo, serikali ya Kenya, for those who cannot afford, serikali ya Kenya itakulipia. Kwa wale mko na uwezo, utalipa kulingana na uwezo wako, so that sisi wote tuweze kwenda hospitali tutibiwe, na kila mtu aende nyumbani bila ya kuhangaishwa. Tunaelewana watu wa Nairobi? So hiyo ndio mpango mpya tuko nayo, and I want to promise you, vile mko na imani na vile niko na imani, tutahakikisha kwamba safari hii tunafunga na kila mtu atapata matibabu kulingana na vile tumepangia kama serikali. Kwa yale mambo Papa Paroko amesema, yale yalisemwa na viongozi wetu wa dini, mimi nimewaambia we will work with every stakeholder to make sure that this affordable health, universal health coverage succeeds. Tayari kwa yale mahospitali tume mobilize resources kama serikali. We have paid 5 billion shillings. We are paying another 2.5 billion this week, and we are going to make sure that all our public facilities are funded so that they can roll out our universal health coverage na kila Mkenya afikiwe, na tuondoe matatizo ya kukosekana kwa madawa ama kutopatikana kwa matibabu katika mahospitali zetu. Na mwisho, mumesema watu wengi wananisukuma sana, wewe fanya, lazima ufanye hii, lazima ufanye hivi. Na hiyo mimi nakubali kwa sababu hii Kenya lazima itabadilika. And I am determined to change this country. By the grace of God, this country is not going to remain the same. By the grace of God, this country is not going to remain the same. So I have no doubt in my mind that Kenya is going to change, that we are going to deliver on food security, that we are going to deliver on affordable housing, that we are going to deliver on universal health, and that we are going to make sure all our children go to school. I have no doubt in my mind. It's going to happen in our lifetime. It is going to happen because we are determined to do so. Mambo ya hapa katikati ni mambo tu ya kawaida. Eh? Mambo ya kawaida. So tutashirikiana na viongozi wote, na kazi yangu ingine ni kuunganisha Wakenya wote. Hatutaki kubaguana, mambo ya ukabila tumesema no, maneno ile ya kusema mirengo tuwachane naye. Ndio mnaona hata saa hizi tuko katika broad based government na tunaendesha hii broad based tukibroaden, ikiendelea na kuwa broad, ndio kila mtu aingie hapo ndani, tutembee pamoja. Ama mnataka tutengane tena? Si tuunganishe watu wote ndio tufanye kazi hii kwa pamoja kabisa namna hiyo. So tutaendesha namna hiyo. Mungu awabariki sana. Mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu na nawaombea Mungu awajalie katika maisha yenu. Thank you very much. God bless you.